Jeshi la polisi mkoani Geita linaendelea kuchunguza na kufanya uchunguzi wa tukio la kuchomwa kwa gari T 658 DQL lililokuwa likitumika kufanyia matangazo ya mkutano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jana wilayani Chato mkoani Geita. Akithibitisha tukio hilo, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita ACP Adam Maro amesema mpaka sasa chanzo cha tukio hilo hakijajulikana na wametuma askari kwa ajili ya kwenda kuchunguza tukio hilo. Kaimu kamanda Maro amesema mpaka sasa wanamshikilia mtu mmoja katika tukio hilo.
Kuna tukio ambalo liko mbele yetu ambalo limeenea, limeanza kusambaa kwenye vyombo vya habari kwamba kuna gari imechomwa moto huko Chato. Lakini tayari tunalifanyia upelelezi na tayari kuna vitu tumebaini tangu mwanzo. Ni kwamba kilichotokea haswa hawa wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuna mtu mmoja anaitwa Masumbuko alikuwa amepiga simu huko katika hoteli moja inaitwa Twiga, eneo la Buzirayombo Chato, akitaka kupata nafasi kwa ajili ya ujumbe wa Chadema ambao uko hapa mkoani Geita, ambao watakuwa na mikutano na kuanzia leo tarehe 2 na kuendelea. Kwa hiyo akaambiwa pale kwamba vyumba vimejaa. Kwa hiyo wakawa wanafanya logistics za kutafuta maeneo mengine. Hivyo wakaomba pale, kwa sababu ni eneo lenye uzio, waweze kupatiwa nafasi ya kuegesha ile gari lao la matangazo ambalo ni double cabin nyeupe T 658 DQL ya rangi nyeupe. Sasa waliweza kupata nafasi ya kulihifadhi pale na wakaenda kupata chumba kwenye maeneo mengine. Lakini ilipofika saa 8 usiku wa kuamkia leo, mlinzi akawa anapiga kelele huko. Mlinzi mmoja anaitwa Cyprian Dondaki, miaka 36, Mjita, anapiga kelele anasema kuna moto kwenye gari. Kwa hiyo watu wote wakatoka, wakawa wanakabiliana na moto ule, hatimaye wakaweza kuuzima. Pia watu wazima moto walifika muda mchache baadaye kwa ajili ya kudhibiti moto huo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakijajulikana chanzo cha moto. Tunangoja na wenzetu wa fire ambao wana utaalamu wa mambo ya mioto waweze kututhibitishia kwamba ni nini kilikuwa chanzo cha moto. Moto umeweza kudhibitiwa bila kuleta madhara kwa binadamu wala kwa mali zingine zilizokuwa kando ya gari. Umedhibitiwa katika hatua za awali, niweze kusema. Na mpaka sasa hivi tunamshikilia mlinzi wa hoteli hiyo. Watu wa fire tayari wako maeneo ya tukio kama nilivyosema, wanajaribu kudadavua nini ambacho kinaweza kuwa ni chanzo cha moto ule. Lakini pia kuna timu yetu ya upelelezi ambayo nayo iko huko ikipita maeneo mbalimbali kuuliza hili na lile na kuuliza huyu na yule mtu mwingine ili kuweza kupata taarifa ambazo zinaweza zikasaidia kujenga picha ya tukio, tuweze kubaini nini haswa kilichotokea. Kwa hiyo tunaamini mwisho wa siku tutapata habari nzuri kabisa. Hii gari ilipata damage kidogo kwenye kioo na tairi la upande wa nyuma, upande wa kushoto na kioo cha mbele, na vile vile kuna damage kwenye generator. Sasa ni mapema mno kuweza kusema kwamba chanzo cha moto kilikuwa ni nini, au ni mapema sana pengine kusema labda pengine kuna sabotage, kwa sababu eneo lenyewe ni eneo lenye uzio. Kwa hiyo tuache kwanza, tuanze kufanya tuendelee kufanya upelelezi. Tunaamini mwisho wa siku chanzo cha moto kitajulikana. Labda mimi niwaambie tu katika hii mikutano na sisi tupo. Tunataka mikutano yote iweze kwenda katika utaratibu na katika hali ya uzuri na usalama.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa uhuru wa watu kutoa maoni yao, na mikutano kama hii unaona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisharuhusu. Sasa ni juu yetu sisi watendaji kuhakikisha kwamba tunasimamia mambo yote yaende katika ule utaratibu unaotakiwa, kuona kwamba kila mtu haki yake ya kusikia na kusikilizwa inatekelezwa bila mmoja kumbugudhi mwingine. Sasa wale watu ambao wana mihemko, ambao pengine wanapenda pengine waweze kushambulia upande mwingine, ndio maana sisi tuko hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mtu anapata nafasi ya kutumia uhuru wake sawa sawa na kwa kadri ya sheria, kanuni na taratibu.